Ndani jibu swali la mwenzetu huyo hapo ambaye ameuliza kwamba regulator na transistor ni kitu kimoja. Regulator nishaeleza, lakini nataka nifafanue kuhusu transistor. Kwanza transistor ni gani? Transistor ni kitu gani? Transistor yenyewe ni kifaa ambacho kina switch signal au voltage au kitu chochote kile kwenye circuit ama kwenye kitu chochote kile cha umeme. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo kwa maana hiyo transistor wakaja kuisimplify tu kwamba transistor inakuwa na miguu mitatu kwa ajili ya kuswitch. So mfano wa transistor ni kama hiyo hapo. Umeona? Inakuwa na miguu mitatu kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuswitch. Yaani kama ni signal inaingia hapa inatokea huku. Umeona? Kama ni voltage basi zinaingia hapa zinatokea huku. Kama zinaweza zikawa zimepungua ama zimeongezeka ama ni vipi. Kama ni signal inaweza imepungua ama imeongezeka hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo inakuwa transistor. Kama vile nimesema kwamba wakaamua tu kuigawa tu kama transistor moja kwa moja iwe na miguu mitatu. Kwa hiyo unapoona kitu chochote kile kwenye mashine hizi hapa, ina maana hiyo ni transistor. Umeona? Lakini tu zinatofautiana kimajina kulingana na kazi yake ipo sehemu gani. Kwa mfano hapa nitakuonesha, hapa pana damper. Hii damper ni transistor. Umeona? Lakini tumeipa jina ya damper kulingana nini na kazi yake ya kuswitch nini signal kwa ajili ya kwenda kuwasha TV. Lakini kuna nyingine inakaga hapa transistor. Umeona? Tunasemaga ni power, yenyewe ni power kwa ajili ya kuwasha TV. So transistor ziko za aina nyingi. Hata hiyo regulator yenyewe ni transistor kwa sababu yenyewe ina switch voltage. Umeona, inaweza kama inaingia volt 12 inatoa volt 5 hivyo. Lakini pia vitransistor viko vingi sana. Hata tudogo tudogo unatuona humu ni tu transistor. Kwa ukiangalia hapa kuna utu hapa. Tudogo tudogo tuko twingi hapa, tuna miguu mitatu mitatu. Ni transistor. Japokuwa ziko zingine zinakuwa na miguu mitatu lakini zinakuwa sio transistor. Inaweza kawa ni diode tu ya kawaida ama ni resistor. Kwa hiyo ni kitu kama hicho hapo.